Mimi nasikitika sana. Get 2know ni mdogo wangu, ni familia yangu, lakini akaunti imefungwa, lakini bado yeye anaangalia vichekesho. Kweli jamani, kweli mdogo wangu umepokeaje kweli issue kama hii, alafu na kuona una furaha? Mimi siku ya tatu naomboleza msiba.
Eh bana, huu msiba ni wa kwetu wote by the way bro. Mimi nimeuma kwa asilimia kubwa sana kwa sababu mimi ndio mtu ambaye nilikuwa naendesha sana sana.
Ni kweli.
Namwaga moto. Kwa hiyo tuseme kosa ni la kwangu. Mimi naomba unisamehe kwanza kwa sababu kosa lilikuwa ni la kwangu. Nilipost kitu ambacho sikujua kama kitaleta madhara kwenye account. Kwa hiyo mimi naomba unisamehe. Na kama mashabiki zetu wengine wote ambao wanatazama kwa muda huu, tuombe mtusamehe, mnisamehe mimi na mtufollow kwenye account yetu mpya ambayo ni ya Jembe Car Accessory. Jina ni lile lile lakini tofauti tu ni account ambapo imeanza sifuri, yani tumeanza na followers moja mpaka sasa hivi nimeangalia mara tuna followers 9. Kwa naombeni mtufollow, kwa sababu ilikuwa ni la kwangu post fataki ambazo zilikuwa haziruhusiwi katika mtandao wa TikTok. Yeah.
Eh bwana, mimi nilijua mtu ukiposti pono ndo unaweza ukafungiwa akaunti. Kumbe mtu unaweza ukaposti fataki za kusherekea ushindi wa Simba Sports Club na bado ukafungiwa.
Kila kitu.
Lakini mi niseme mdogo wangu, tuna wa kujifunza.
Yeah.
Embu, kwa sababu kakako na mambo mengi, muda mwingine fuatilia notification za baadhi ya nisemeje, niseme ni Instagram na TikTok na vingine na vingine.
Kujifunza vingi. TikTok sana sana. Instagram haina shida.
Instagram haina shida.
Haina shida.
Amesema hamna shida. Sasa iko hivi, mimi niwaambie wale wote ambao mnatufuatilia, mjiandae kwa vitu vingi vizuri zaidi. Mimi ni mtu ambayo nisiyokata tamaa. Sisi ni watu ambayo tunaweza kwa siku tukawapa vitu zaidi ya 100 au 50 kwa wakati mmoja tu, vuvu vuvu. Yaani unaweza ukaangalia mwanzo mwisho, from morning up to evening. Kila ukishuka hivi ni Jembe Car Accessory, Jembe hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, kama sisi ni sehemu ya kushawishi vijana, kushawishi Watanzania, kushawishi watu wasikate tamaa, tupeni moyo hata kwa kutufollow tu.
Yeah, jambo la muhimu sana.
Amen.
Bwana, bro, nakuahidi nipe mkono. Leo siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 sitakuangusha kama nilivyokuangusha wiki iliyopita Dodoma. Nakuahidi. Sitakuangusha tena.
Hata niangusha, lakini hukuniangusha mwenyewe.
Maana sitakuangusha. Mimi naomba nichukue kwa niaba yangu nafasi yangu. Mimi ndio
Basi hayo tusiongee, lakini mimi nisikitike.
anajitetea. Basi mimi sitakuangusha.
Hajataja hata muda wa leo. Jamani, hii sio account fake.
Yeah, ile account yetu original kama unavyomuona huyu ndio Jembe, mimi ni Get 2know au King Mohamed.
Yep.
Tutaka kukiwasha tena kama sio.
Iko hivi, nikwambie kitu kimoja. Tumepata mteja wetu ambaye tumemthamini sana. Na mteja huyu tulijiandaa kwa muda mrefu. That's why tumemwandalia mziki wake white na sisi tumevaa white. Ni moja ya kuomboleza. Amen?
Amen.
Yeah, tunaomboleza lakini tunahitaji faraja yenu nyie kuweza kutu follow na kutusupport. Ukitusupport sisi, umesupport wengine nyuma. Amen?
Amen.
Yeah, iko wazi.
Iko wazi kama ya mbuzi.
Kama ya mbuzi. Nini hiyo? DJ, atueleweshe.